Habari yako?
Salama sana.
Poleni kwa matokeo.
Tunamshukuru Mungu tumeweza salama.
Vipi, mlipata nafasi kadhaa lakini mmeshindwa kutumia. Tuambie tatizo lilikuwa wapi hasa?
Kawaida mpira wa mchezo wa makosa, nadhani tumepata nafasi, ingawa nyingine tumezitumia, lakini ndio hivyo. Sometimes pia kuna mistakes zinatokea uwanjani. Lakini tunamshukuru Mungu, mwalimu ameona kwa atafanyia kazi.
Dakika 90 zilikuwaje kwenu nyinyi wachezaji?
Mpira ulikuwa mzuri kwa sababu Azam ni timu nzuri, timu kubwa, wanacheza vizuri. Kwa hiyo naamini mpira ulikuwa mzuri. Wao walikuwa na nafasi na sisi tulikuwa na nafasi. Lakini ndio hivyo, Mungu alikuwa upande wao, wameshinda.
Pengine wapi hasa Azam waliwazidi siku ya leo?
Ni mpira, game ilikuwa 50-50, mtu yote alikuwa anaweza akashinda. Azam alikuwa vizuri kuna kipindi na sisi pia tulikuwa vizuri.
Ulifunga goli lakini namna ambavyo ulikuwa ukienda kushangilia mwamuzi akaamuru kwamba ni offside. Ulijisikiaje kwa sababu tayari ulikuwa ushajiandaa ku celebrate?
Lazima ujisikie vibaya kwa sababu kitu ambacho umetegemea kwamba imekuwa ndio afu ikiwa sio, lazima ujisikie vibaya. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tunaangalia mchezo unaokuja.
Kila Azam wakija Lindi, msimu uliopita waliwafunga, msimu huu tena wamewafunga. Pengine mmepata pa kujiuliza kwamba pengine Azam wanatuzidi wapi au nini tufanye ili huu uteja uishi?
Hii ni mara ya pili kwa sababu hata sisi tushawahi kuwafunga kwetu. Kwa hiyo mimi naamini ni mechi, mtu yote anashinda popote. Ligi ya sasa hivi haina nyumbani wala ugenini. Kwa hiyo naamini tutarekebisha.
Nawaambia nini mashabiki zenu kwa sababu?
Waendelee kutupa support.
Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni RELIANT Lusajo, mchezaji wa Namungo Football Club ambaye alifunga goli lakini lilikuwa ni offside. Amezungumza hapo mara tu baada ya kupoteza kwa goli 1-0 mbele ya Azam FC, goli likifungwa na Edward Charles Manyama, asisti ya Lianga ambaye anaendelea kuwa kinara wa asisti kwa upande wa klabu ya Azam FC. Wamepoteza katika uwanja wao wa Majaliwa hapa Lindi, na walikuwa nyumbani hawa Namungo Football Club, lakini wameshindwa kutumia uwanja wao vizuri, wamepoteza mbele ya Azam FC. Zaina Mohamed nyuma ya kamera, Jackie Voice.